Leo acha niwaoneshe moja kati ya mboga ambayo zinakuliwa sana Uganda, Mbale District. Hii mboga inakuliwa sana na Wagisu upande wa Mount Elgon, Uganda. Kwa Kigisu inaitwa malewa. Zinakaa nyeusi nyeusi hivyo ukiziangalia. Zinataka kufanana kama banana fiber, but si banana fiber. Hebu tuone venye zinatengenezwa.
Baharisha Israeli, uliwavusha
kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Hii ni joint ama mifupa na ni ngumu, iwezi ikajipika, iwezi kuiva. Ndio kwa maana inatolewa. Hebu itazame, ukiangalia vizuri inataka kaa kama samaki yenye imekaushwa, na si samaki. Inaoshwa na maji moto, ikitolewa mifupa, ikiwekwa kando, na nyama yake pia inawekwa kando, ama zile ngumu joints zinawekwa kando, na zile soft soft pia zinawekwa kando. Ndio zile soft ndio mboga sasa.
Matendo yako Bwana ni makuu.
Nyama hizo kwa sahani, mifupa ndio hizo ndio zinawekwa kwa meza, juu ya meza. Hizo ni za kumwagwa.
Sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu
jina lako milele tutakusifu Daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli.
Malewa haki ikiiva ni kama unaweza jiuma kidole jo. Hebu cheki. Hivyo ndo venye zinaoshwa. Inaoshwa vizuri hivyo, inakamuliwa hivyo, inavutwa hivyo ili itoe maji yote. Alafu inatolewa tolewa kwa ngozi ngozi. Hapo ameshaosha, amemaliza kuosha sana, tafuta mifupa. Kama kuna mifupa, amemaliza kutafuta mifupa. Ndio hiyo, hakuna mifupa, anakatakata sasa mboga.
Umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Inasemekana kuna hadi ngozi inatolewa, hadi ngozi pia ikiwekwa kando. Wow, hii ni kama itakuwa tamu zaidi. Hadi iko na ngozi pia inatolewa ikiwekwa kando, ikibaki nyama bila ngozi, bila mifupa. Ndio hiyo inakatwa sasa, ngozi imeisha. Tumemaliza kuitengeneza, tumeosha, tumetoa mifupa, sasa tunaenda kwa jikoni kupika. Sasa ile mboga yetu ama nyama ndio hizi kwa sufuria, zimewekwa kwa sufuria, ndio hizo zimewekwa maji. Sasa ni saa kuweka kwa moto. Utaona venye zitapikwa kwa next video. Usisahau kusubscribe channel na kufollow. Ile mboga yetu malewa ndio hii sasa tumeshaipika, tumeiweka kwa sahani na mayai kando yake. Hebu cheki tu utamu. Usisahau kusubscribe kwa hii channel na kufollow na kulike ili uone next video kwenye hii nyama ama mboga malewa. Inapikwa.
Onja moja. Ah, hebu okota, hebu okota moja uone.